TV Online TV.
Haya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel hii Boss Nyau Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Tafadhali kama huja subscribe, subscribe sasa ili uwe mwanafamilia, na kama usha subscribe inatosha, isipokuwa like na kushare na support video zetu. Kama mada ilivyozungumza kuondoa farka ya ndoa, yaani ukihisi kwamba wewe kila unaporudi kwako ni magomvi na mkeo, kila kukicha ni magomvi, sababu haijulikani, kila wakati ni magomvi magomvi tu, yani furaha ni fupi sana, lakini magomvi ni mengi. Na ukichunguza mwenzio hana maswala ya wanaume wengine, wala wewe huna wanawake wengine, lakini kutwa magomvi, mambo haeleweki, yani kila kukicha tafrani ndani ya nyumba, furaha haionekani. Na ukimchunguza bibi hana vishawishi kwa mashoga wala mtu anamtia fitna, huduma mambo ya vyakula na vingine unahudumia, lakini ukitizama furaha ipo, magomvi kila wakati. Basi ujua mara nyingi inakuwa tayari kuna husda ambayo iloingia kati, ima kishetani wa kijini ama binadamu mbaya ambaye ni mchawi, tayari ameshawekea farka ya ndoa kuwatenganisha ili mgombane, muachane, muwe mbali. So that basi leo nimekuletea dawa ambayo kuondoa farka hiyo. Dawa hii, tafuta mayai ya kuku wa Kiswahili mawili, utaandika jina hili la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Utaandika kwenye yai, kila yai moja utaliandika aya hii. Baada ukimaliza hapo, andika yai moja jina la huyu mwanaume na la mamake na la babake. Hilo yai la pili utaandika jina la huyu mwanamke, la babake na la mamake. Baada ya hapo, hili jina lililoandikwa na la mwanaume atachukua huyu mwanamke atasoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 70, ataweka mdomoni mwake. Na hili lililoandikwa kwa jina la mwanamke atachukua huyu mwanaume atasoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 70. Baada ya hapo utachukua mayai yote mawili utatia kwenye kisufuria, tia maji kidogo, weka jikoni yachemshe. Hapa kuna sura maalumu unaisoma, sio sura ndefu, ni aya fupi tu, lakini zaidi nipigie kwenye namba zangu za simu ili niweze kukuelekeza vizuri, ili uweze kuondoa farka hii. Jamani, elimu haipatikani bure. Lengo na mazumuni, nipigie simu uchangie chochote ili niweze kukumalizia unafanya vipi. Basi hii utakavyofanya, furaha itarudi kubwa sana na ndoa yenu itadumu sana. Ahsantum, sina cha ziada. Tafadhali subscribe na kulike na kushare kwenye channel hii ili uwe mwana familia, na kama usha subscribe basi inatosha. Like na kushare, support video zetu. Asante.
من صرف يولي.